Karibu Owago.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo shwari.
Mambo shega.
Leo nitatoka hapa kama methali imejaa mdomo.
Karibu sana lakini bro.
Kiswahili tu, Kiswahili tu.
Nakuuliza, nimerealize leo kumbe jina lako sio Owago.
Uliza.
Mimi nilikuwa najua basi huyu anaitwa hivyo hivyo OwagoOnyiro ndio jina lake.
Majina yake kamili ni?
Atuambie.
Hiyo ni jina ya kutafuta pesa Nairobi.
Tafuta unga.
Hii Nairobi we unangoja ukuje unione nikishikwa huko cell. Eti nataka kuona Owago. Eti jina yake haituoni hapa. Byron John Otieno.
Byron.
Byron.
So Owago likatoka wapi?
Luapian.
Owago. Jina ya ukora. Hii Nairobi bila ukora, Clemo. Unaona hii Nairobi hata kama una pesa, weka tu line kwa ile line ya chips na kuku. Wakisonga unasonga. Wakisonga unasonga. Ukiwa karibu mtu akutume chumvi, chukua leta weka. Alafu ukifika pale nipe kuku half na chips. Alafu muninyeshe mali pa kuchonga waru.
Wewe kula kwanza.
Ai, tumbo yako ndio rika yako. Kufa gari kufa driver.
Bold ni kitu ngoja. Unajua vitu vingine hao comedians wanasemaga washaviishi.
Waga washapitia.
Ushaipitia hicho kitu?
Ai, sisi hata tukitembea uchi watasema ai, hiyo ni comedy. Kumbe ni maisha ya ukweli.
Kumbe ndo hali halisi.
Unafika pale. How are you? How have you been?
I'm good, I'm good. Alive and kicking. Yes, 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 yes.
Sasa hivi umeingia kabisa katika upishi.
Ai, niliingia hata upishi huko. Upishi huko venye nilizaliwa tu hivi nilikuwa upishi.
Ni kitu ulicho ukiona ukija kifanya huko mbeleni ama ni kitu tu Nairobi
Kilikuja katokea kwa
Hapana.
imebidi?
Sio.
sababu wengi walikuja kujua mambo ya upishi na wewe ni wakati wa COVID imeanza.
Sasa unajua COVID venye ilikuja. Haungekula usanii, ungekula ujanja. Na mimi mama yangu tangu utotoni, mama yangu alikuwa ananifunza kupika, kuosha manguo, kufanya nini. Unajua I'm the first born kwa wasichana wawili. Sisi tuko watatu.
Nyinyi watatu.
Mimi ndio first born na wanaonifuata wasichana wawili. Mimi hata huko Usago tukiwa watoto, mimi ndio nilikuwa naosha madada zangu.
Maskini, first born yeye utafanyaje?
Nawapikia, nawaosha. Hata dadangu mdogo sahii ana mwili na mdanganya ati ni mkubwa. Namwambia wewe kwenda huko na kujua juu mpaka chini.
Yote wasema unaosha unapikia, kwani mama ako wapi yote time?
Si mama na mama pia anaenda kutafuta. Alafu wewe kama kijana lazima uonyeshe masista zako kwa mfano.
First born.
Lazima uonyeshe wewe ni first born na inafanywa hivi.
Nataka turudi hapo hapo ushago sasa.
Usago.
Wapi?
Ai!
Maeneo gani umesoma?
Mimi natoka mahali hii huwezi kosa kujua. Inaitwa Migori. Unajua Migori?
Migori naijua.
Yeah.
Mahali wakipeleka zile vitu za kufanya election, tunafunga bridge na chuma, alafu inaletwa na chopa. Hamwezi pitia chini. Huko.
Pale ndo umelelewa.
Nimelelewa huko.
Katika familia ina gani? Ina uwezo? Ni familia ambayo
Mkwe na bambanya pia.
how was it?
Kitu tunajua Mungu.
Ndio.
Familia yetu inajua Mungu na mimi sikuwa naenda kanisani.
Kwa nini?
Unajua huko sisi ni watu wa SDA.
Na ni Juma,
Mamangu babangu ni watu wako church na wamepewa cheo kanisani. So lazima waende mapema, wanatuacha tumalize shughuli za nyumbani za asubuhi tuwafaa.
Wafate.
Ai, wapi? Ndio hiyo time ndio tumepata wakati wa kuona TV. Na ilikuwa
Walikuwa wanajiweza.
Basi walikuwa kwa vizuri.
Mlikuwa mnajiweza.
Kama mko paka na
Ushago mna
ai,
TV.
TV?
kwani TV gani? Si ni ile Great Wall.
Bora mko tu na TV mko sawa. Ushago kama mko na TV mko sawa.
Ile black and white.
Bro, ni ile Great Wall. Great Wall of Migori.
Ndoto yako kipindi hicho ni gani? Ndoto yako?
Ndoto yangu.
At that time mkiwa huko Migori.
Nilikuwa na ndoto kweli mimi maisha yangu. Kama si ya kukojoa kwa kitanda. Ndoto, ndoto. Ndoto, ndoto.
Kama ndoto nayo ni kitu haukuwa na tusiforce.
Ndoto.
Wacha tusiforce.
Ndoto.
Kama haikuwa haikuwa jamani.
Ai. Mwende usiniwekee ndoto.
Haikuwa.
Ndoto yangu ile nilikuwa najua.
Ni sawa. Ni Ndoto haiko.
Mimi unajua nimekojoa kwa kitanda mpaka form 1.
Hey!
Kweli kabisa.
Ilikuwa ugonjwa.
Ilikuwaje hiyo? How was that?
Wachaneni na huu mtu anaitwa Baba wa Yesu.
Especially
Mungu.
Ngoja. Hiyo experience ilikuwa vipi, especially pale school? Maanake I can imagine in a boys school.
Unajua hata ni secondary ilifanya niwache kukojoa.
Akiacha. Interview itakuwa ngumu.
Interview imekuwa interview
Inaweza kuwa na difficult kidogo. Angalia, leo tuko na Owago. Owago ni mchekeshaji, na sasa hivi ameingia katika upishi. Anasema si ati alimejifunza, ni kuishi Nairobi.
Yeah.
Clemo anasema umeoda samaki kwake.
Yeah, shaioda samaki kwake.
Umeoda samaki kwake wewe, ni mteja wake wewe.
Yes.
Ilikuwa namna ipi?
Nzuri. Nzuri.
Angalia, tuko naye hapa kwenye show. He is a guy ambaye amepitia njia nyingi. Maanake unaambiwa alikuwa lecturer. Hivi ulikuwa lecturer kabisa hivi?
Kabisa.
Ulikuwa unafunza watu nini?
Mathematics. Mimi na hesabu.
Lakini umeacha sana.
Mko vizuri?
Mandugu.
Ngoja. Unafundisha university?
Mbona unashtuka? Kwani hii story ni yako ama ni yangu?
Haya, unajua nimeisoma mahali, nataka sasa ni confirm na mtu mwenyewe.
Na ukiangalia vizuri utaona hata wanafunzi wale nimefunza wakikujibu.
Wako hapa. Kujeni wanafunzi.
Waulize tu, mi nimefunza St. Paul's University.
That's what I read. That's what I read.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2011 2010. 2010 2011.
Ukaja kaamua kuacha.
Usishtuke ndugu yangu. Wacha ujinga. Akili ni yako ama yako?
Alright, tuko naye leo kwenye studio Owago and tunajifunza vitu vingi kutoka kwake. Hiyo atatueleza vile alikuwa lecturer, alishaingia kwa utangazaji akatoka.
Nasema ndoto yake kubwa ilikuwa kwe
Anataka ndoto yake ana ndoto, usiinsist, ana ndoto.
Oh. Kwa hivyo ile mambo ya engineer.
Ndoto.
Hiyo, engineer hiyo ilikuwa wamekuwekelea.
Hiyo ilikuwa. Hiyo sikuotea. Hiyo wachana Mjaluo anaga ndoto.
Tutoe pesa.
Mjaluo ni kitu iko.
And of course leo tuko na Yes.
OwagoOnyiro ichieni.
Hivyo umesema nini?
Umerogwa. Ichieni lazima ujue Kijaluo.
Ichieni umerogwa.
Ichieni ni kurogwa.
Wewe.
Niliamua kufunza Wakenya. Unajua in life lazima ufunze lugha yenu moja kwa watu. Na ndio ujue lugha fulani. Ukitaka kujuaga lugha fulani, either unaanza na matusi ama maneno mbaya mbaya. Inakuwaga trend hivyo. So mimi pale nikiingia stage kuna kitu inaitwa signature.
Ndio.
Nilisema angalia mtu yote amekaa kando yako, mwambie icheni. Na watu wanasema na psych icheni, not knowing ni kama umeambia mtu wako Umerogwa.
Umerogwa.
Na yeye anakwambia
Umerogwa pia.
Wewe mwenyewe unaamini katika kurogwa?
Si urogi ya ukweli. Ilikuwa tu ya kusema.
Na kwenye maisha. Maanake saa zingine unaona tu mtu maisha yake anabadilika, anaisha.
Mimi nasikia watu wakisema kuna urogi. Lakini ile urogi najua ni huko Homa Bay. Ile ya uchi ya usiku. Mpaka walisema wanataka government iwaeke kwa Ministry of Sports.
Wale wanaruka juu.
Wewe mwenyewe ushaenda kwa mganga labda?
Mganga?
Ama ushaipata mtu anakushawishi tu enda kwa mganga?
Watu wanasema uende kwa mganga. Watu wengine wanasema hii bila uganga haiwezi. Mimi nikawagangua.
Wacha.
Ama hiyo sio Kiswahili.
Ndio.
Ukawagangua aje?
Si nikakataa. Ama kukataa sio kugangua.
Ni kugangua, ni kugangua. Unajiitaga prodigal son.
Yes.
What does that mean?
It means I once came from home. Bila, yani nilitolewa na baba yangu. Babangu alisema ile Nairobi unasemaga ndio hii fair. Enda.
Wacha. Wacha.
Kwa hivyo baba alikufukuza nyumbani pale?
Ni kama kufukuzwa, sisi nisiseme kufukuzwa.
Inakaa mbaya.
Niliambiwa wewe ni mwanaume. Enda ujitafute.
Hivyo. Na ulikuwa hujaifika hata siku moja?
Kuna mandugu zangu walikuwa wanatoka huko Migori. Na walikuwa wale wakirudi ushago Oh, unataka ukuwe karibu nao juu wanatoka Nairobi. Oh, ukikija Nairobi ama siku moja ukijipata Nairobi tutembelee. So nimekuwa nikiambia babangu mimi, babangu wajua alikuwa anataka hata hii university niende ya huko Migori. Nikakuwa msumbufu.
Unashinda Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Anafanya tu vitu makosa makosa, ni babangu anifanyie kitu mbaya, anitoe kwa boma yake. Ni mtoto tu mkorofu. Nijipate usiku kwa giza nimeshtua mama yangu, aseme wachana kushtua bibi yangu. Bado anitoi kwetu. Sasa ile ilifanya anitoe kwetu.
Ni gani?
Niseme nisiseme?
Sema.
Sema after Owago.
Yes.
Now, kitu ilikutoa sasa baba kufukuza kabisa prodigal son.
Finya pause. Ulifinya pause.
Sasa play.
Sasa finya play.
Play.
Nimefinya.
Mwende finya play tena.
Nimefinya.
Kitu ili nitoa usago.
Ai.
Hey, unajua ukimaliza shule after form 4, wewe ni kijana barubaru.
Barubaru.
Na wewe ni kijana kuna nguvu, nguvu, nguvu mingi. Unaona? So mimi nilipomaliza high school nilikuwa kijana barubaru, kijana anasumbua, wale vijana wanasumbua hiyo town.
Amsikii.
Alafu wamama walitupenda sana.
Oh.
Mumama zama wamama.
Wamama.
Mumama.
Unasikiaga mubabas?
Si ndo nakwambia wamama.
Sasa mumamas walitupenda sana.
Nimeanza kwa tamu.
Sasa kuna ule alinipenda.
Alikuwa na mumamas.
Na bwanake alikuwa Somali.
Jeshi.
Okijesi. Nikasema huku nitapigwa bunduki. Bunduki ya makalio. Unajua makalio? Makalio haiponi sana.
Si haiponi kabisa.
Ni mahali hata ikiguzwa kidogo inaanza kupona pona, lakini choo lazima kwa binadamu. Ukienda tena ina terereka.
Tukisonga mbele.
Nikaogopa. Nikasema, ai mama jameni, ametumiwa dollars. Ananichukua mimi, lazima tuende tubadilishe dola. Mimi nilianza kuona dollars.
Ulikuwa umempenda?
Makompeta dola.
Ulimpenda mumama Owago?
Niliambia babangu simpendi, wacha niendelee na hiyo simpendi. Baba sisikia aseme oh, oh. Sasa huyo mama alinipenda na mama alikuwa rafiki ya mama yangu sana. Sasa unajua pale usago hata akikuja ana haya pikipiki, mimi ndio anataka nimpeleke kwake turudi. So tuna haya pikipiki, mimi ndio mtu wa pikipiki, dereva.
Trevor.
Anaenjoy kunisika. Unaona kusika mtu wa pikipiki.
Kwa kiuno hapa.
Wewe unashika kiuno peke yake. Unashika mali yako yote.
Ai.
Hii kitu ikaanza
Kusambaa kwa kijiji huko.
kusambaa. Ni Kiswahili ikasambaa. Unajua mama watu pia wa pikipiki boda boda wanamtaka nana hataki. Sasa wakaona huyu kijana naye anampenda, wacha tumharibie. Nani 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 tumemwona na nani nani nani. Maneno ikafikia baba ya.
Babako.
Ai, nikasema jameni, nitasema nini? Mamangu pia akasema, kijana yangu ni ukweli. Mama wewe ni nini hizo unaambia mtoto? Akasema kama ni ukweli, ngoja tu. Sasa kuna siku tumeenda kuchange dollars.
Zimekuja zimetumwa na mzee wake.
Zimetumwa, so tumeenda kuchange dollars. Tuko hapo town fulani inaitwa Awendo. Tumeenda tukachange dollars, tumepitia kwa hotel, tumekula kuku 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 kuku, mapenzi kuku mapenzi mapenzi kuku. Tukitoka huko tumepitia kwa duka fulani tununue asi nguo, ilikuwa credit sijui na nini.
Nguo.
Hiyo duka, mwenye duka ni rafiki ya mama yangu. Mama yangu ni nani? Ako hapo ndani.
Ai.
Ile matusi ya kwanza, unaangalia mama yako wewe. Nimeisha. We, sasa ni kama mamangu aliambia babangu. So usiku hiyo siku
Mama yako akaambia babako amekutaka wewe na mumamas.
ile kitu ni ukweli. So usiku babangu akaniita. Unajua babangu ni kama ndugu yangu. Okay? Baba yako kama mwanaume, babako ni ndugu yako.
Ni marafiki. Mhm.
Akaniambia hii maneno hatuwezi sema hapa kwangu. Hebu tuende kwa nyumba yako Simba, tuongee kitu fulani.
Mm.
Babangu alinieka chini akaniambia, mtoto wangu, kuna vitu tatu zinaua wanaume kwa hii dunia: shamba, pesa, wanawake.
Namba 1. Namba 2. Namba 3. Hiyo.
Sasa unajua mahali una fall.
Pesa huna. Hii nyingine ni gani nilikuwa nimesema?
Shamba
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 sina.
huna. Wamama ndio zako.
Babangu akaniambia, kijana wangu, ile Nairobi umekuwa ukisemaga juu hao watu wa hii area watakuua.
Ndio time.
Hii maneno imesambaa. So asubuhi sikupate hapa, ndio hii fare ile Nairobi yako.
Prodigal son.
Hivyo ndio nilitoka usago asubuhi.
na prodigal son ikaanzia hapo.
Ai, ya usago iliniwacha hivi, prodigal son didi didi. Ai.
Lakini unaendaje ushago?
Ai, Christmas.
Mara moja.
Christmas Na Mumama bado tukienda church namuona namsalimia tu, lakini nilitokea jameni, siko huko.
Mzee wake alikuja kujua.
Wewe wacha ujinga wewe.
Wewe ni Subaru ya Mambari.
Hatari.
Nyimbo imekuja vizuri, imeingia na nafasi yake kabisa hiyo nyimbo.
Imeingia na mwenyewe. Sasa umekuja Nairobi, umekuja kwa nani Nairobi?
Nairobi nikakuja kwa wale vijana wale wamekuwa wakiniambia ukija Nairobi tuko.
Mm. Mm. Mm.
Wajua nilikaribishwa wapi?
Haya marafiki.
Marafiki, nilikaribishwa wapi?
Mm.
Hiyo hii getu iko South B, ni Mukuru
Mukuru wa Njenga ama Mukuru kwa Ruben.
kwa Ruben. Hiyo iko South B.
Mm. Mm.
Nikaingizwa Nairobi bro. Nikaingizwa Nairobi, wakakuja kunichukua town, tukakuja South B. Niliingizwa mi Nairobi, niliingia kama mgeto.
Nataka kugoja. At this time have you bado ndio umemaliza form 4, shule hujaenda bado kampo?
Nimemaliza nikaenda hizi za
Eh.
Packages.
kompyuta hizi za
Sipa.
Packages hizo
mtoto wangu wakuwe na kitu ina
Oh.
anafanya.
ndio mwili isishike moto sana.
Na imeshika wa mamas. Haya, kwa kuja Mukuru kwa Reuben. Mm.
Nikaingia Mukuru kwa Reuben.
Na maisha yalikuwaje pale mpaka sasa una join kampo?
Wajua bado mi ni mtoto wa baba na mama.
Mm.
So tukaingia pale Mukuru kwa Reuben. Pia nilionyeshwa mambo na marafiki. Ile pesa kidogo baba alinipatia niliingizwa nayo town.
Mm. Mm.
Kuna msichana tulikuwa pia
Na wasichana.
Ameweza mumama amekuja kwa msichana.
wajua kuna msichana pia alikuwa hapa University of Nairobi.
Hey.
Sasa nikaingia Nairobi nikamwambia niko town.
Niko area.
Saa hiyo niko South B. So nikauliza marafiki wangu, pale town hata nikiambia huyu msichana, so tunapatana, akaniambia Afya Center.
Mm.
Nikampanda matatu kuenda kumchukua nirudi na yeye wapi?
Keja.
Kejani. Leo niko kwa Keja, sitoki hapa.
Bas.
So kuingia town na matatu nimeona gari inapita Afya Center. Bibi ni nani? Nikajaribu kuruka, nilianguka chini, nilikula chini.
Uko unaruka unakwepa kulipa fare ama ilikuwa nini?
Ai, wanapita na mimi na sijui Nairobi.
Oh. Oh.
Akajirusha nje ya gari.
Kumbe gari ukitaka kushuka kuruka lazima uende na momentum, ukimbie kimbie ndio bado.
Mm.
Mi niliruka nikasimama wapi chini chwa pangala kujipanguza na kuingizwa Nairobi.
Na unaenda kumeet demu.
Ai, si nikamchukua bado tukarudi tu hii South B. Nikampikia mayai na mboga. Hiyo time ndio hii song ya Justin Timberlake imetoka inaitwa What Goes Around Comes Around. Ai, nakumbuka.
Hey.
Ai, Mungu wangu, msichana.
Mm. Mm.
Nikampikia tukakadol hapo, tunasikiza tu radio yetu ndogo hapo.
Tena. Mm.
Choo ikifika ni ile unaweka maji kwa kibuyu, aende nayo, akimaliza anaweza ghetto life.
Oh.
Ghetto life.
Ngoja shangaa endapi kwa kibuyu. Oh.
Ghetto life, ghetto life. So usiku tukamua tuende out na wa marafiki wangu na pamoja na msichana. Tukaenda out. Hapo club ingine town karibu na Kenya Cinema, tume dance dance, msichana anasikia njaa, anakunywa pombe yake.
Wewe ndio umenunua hiyo pombe sasa hiyo.
Si mimi ndio sonko saa hiyo ndio nimeingia Nairobi, bado niko na kakitu.
Zile pesa za baba. Kakiru.
So wanaume pia wanasema hii pesa yake tukule. So msichana pia anaonja onja kuku sijui na mkono moja.
Mm.
Vijana wakabambia chakula wakamaliza yote.
Ile bili nikawachiwa yote. Vijana washaenda kulala kwa nyumba. Mimi niko na msichana, nitaenda na yeye wapi na tuko wanaume wasita kwa nyumba.
Mkaenda wapi?
Nikakaa na msichana tu kwa club. Rafiki yangu alikuwa anafanya kwa hoteli hapo tu town, department ya kitchen. Kitu ikaniambia kama mtu anafanya kwa hoteli anaweza kupatia place ya kulala. Nikasema wacha niteremke na hii kitu yangu huko.
Kwani mbona hii story imekuwa ndefu? Ngoja. Mbona hamkuwa na
Nikashuka huko haraka. Imagine msichana alilala kwa mguu yangu mpaka asubuhi.
Umemshikilia?
Hivi kwa kiti. Na tumekula ile kitu mtu wangu angejaribu sana ni chakula tu. Alitupatia chips, tukakula tukalala. Asubuhi msichana alichukua matatu, sijaimwona mpaka leo.
Kuachwa nao umeachwa. Angalia. Hiyo ndio kuingia mjini Nairobi, umekaribishwa.
Niliingizwa mjini.
Uliingizwa Nairobi. Kuingia kwenye kipindi cha church. Sasa and then you went to college.
Alafu nikatoroka hao, nikaenda Mlolongo.
Usitupatie Mlolongo kwa sababu ya muda. Maana
Story yangu
ni masaibu.
Angekuja mapema. Ama atakuwa na part 2.
Prodigal son.
Atakuwa anakuja every Wednesday.
So to cut the long story short.
For the next Yes.
Nilienda Mlolongo, nikafanya moja mbili, nini nini, nikaandikwa mpaka kwa cyber kufunza watu. So hiyo time nadanganya mtu wa cyber, mamangu ni mgonjwa naenda kumpeleka hospitali town. Kumbe naenda audition ya Churchill.
Acha.
Okay. So naenda narudi. Huyu jamaa anashangaa, we mamako mgonjwa kila siku. Kwani nini? Namwambia ni appointment ya daktari. So naendaga Churchill, naambiwa huwezi chekesha wewe.
Mara ngapi umeenda?
Nilienda audition 1 year.
No way.
Yes.
Every ilikuwa ni when ndo unafanya auditions?
Ilikuwa Tuesdays.
Tuesdays.
Yes.
Every Tuesday. For a whole year.
Yes, yes. Yes. Na Victor Bera nakuambia, hii kitu we unaona ni funny, unaweza chekesha tu shosho yako.
When they put you on air first.
I remember 2013 April 11th. Churchill Show, Churchill Raw episode 13. Nilisema Mungu wangu nimepewa. Juu hao watu pia wanakufukuza wanajaribu kuona kama we ni mtu ana lose hope.
Yes.
Ama we ukiambiwa uende bado utaru. So mpaka wakachoka wakasema, huyu hata tumwambie aende aendi. Wacha tumpatie hii nafasi.
Bas.
Niambia Mungu wangu nimepewa hii chance. Kaende kaende.
Kaende sana.
That's how Owago Onyiro was made and was born.
Ndani ya Radio Maisha. Leo tunapewa story. Na tujaongea kuhusu mambo ya lecturer, vile amekuwa lecturer.
Bado.
Na vile anasema radio alikuwa ulifanya muda gani radio?
Radio nimefanya inalingana ni gani? Nimefanya inaitwa Easy FM, nikafanya Radio Taifa. Yes.
All right.
Yes.
Nilisoma mahali unasemekana ilikuwa ni toxic. Let's talk about that when we come back. Owago, unasema kwamba mwaka mzima ulikuwa unaenda auditions Churchill.
Na unaambiwa uwezi.
So hapo katikati ukaamua kuingia college pia.
College pia, yes. Hiyo time pia mzazi akasema, usikae tu hivyo pia utakuwa mwizi huko. Wacha ujenga.
Unasema pia kuna time pia kuna kipindi ulikuwa unafanya mjengo pia.
Bro, mi story yangu nitarudi tu niwapige. Achaneni na bibi. Bibi maisha yangu, mimi ni kama paka. I have 9 lives.
Maisha saba. Ai. Unasema umejenga buildings huko Mlolongo?
Mlolongo kwanza kuna hiyo petrol station inaitwa Soham, kama unaijua.
Mimi natengezwa hapo, kuna spa fulani mimi ndo.
Si ndio Bila sisi haungetengezwa. Si ndio tumeijenga. Watu wa mijengo. Cheka tu.
Ui, na vile unaona nimetengezwa kucha, singeweza, ningekuwa na
Hii urembo yote bila mimi. Mungu alinitumia ukuwe mrembo.
Owago, haya sawa basi. Ukaingia Churchill.
Yes.
Na ukawa unapiga pale, tunakuona kwenye TV.
Yes.
Walimu unafundisha saa ngapi?
Sasa ilibidi baadaye nikasema, juu hii talent nilikuwa naifeel sana sana. Nikasema, wacha papers niweke tu kando, alafu ni concentrate hii. Kwanza time walinipatia chance, niliamua kuachana na lecturing.
Lecturing, at what point were you going to lecture? After you graduated immediately?
No, even before graduation.
Oh.
Cause I had a friend mwenye alikuwa bado lecturer hapo St. Paul's University. Na alijua tukiwa shule mi nilikuwa mbaya ule kwa mathematics.
Madhafu.
Mathematics. Alafu akasema, "Bro, hebu kuja huku, kuna chance ya kuwa lecturer wa nini, mathematics. Kama unaweza twanga hii kitu at the same time
Unasonga.
Nasoma.
Oh, nasoma.
Yes. So mi nilikuwa lecturer at the same time nafanya nini?
Na mwanafunzi bado.
Oh, really?
Yes.
Was that paying well?
It was.
Mbona hukuendeleza basi?
Mbona?
Mbona hukuendeleza?
Lakini sasa nimekuambia kuna kitu akili pia wajua, ukipenda wasichana wawili, kuna ule unapenda sana, kuna ule. So akili ukasema
Vuguvugu.
Napenda comedy sana.
wachana na huyu, enda kwa huyu unapenda sana.
Comedy.
So nikaingia kwa comedy full force. Juu ungeingia shingo upande na ni kitu umependa na umepewa chance, sidhani ningemake.
Tuongee kuhusiana na highs and the lows of being a comedian in this country.
Highs and the lows, hakuna upendo hapo. Wasanii hatupendani. Yes.
Kwa nini unasema hivyo?
Napenda hivyo sababu it's the real deal. Mtu asikie umeenda wapi ama umeitwa kazi fulani, unalipwa kama ni 10 bob, yeye anaenda kukuharibia, anasema, "Ah, anaomba 10 bob, mi nitachukua 5 na nikuje na bado na wasanii wawili." Sasa tunachomeleana, tupendani. Ndio maana mi hupenda kukaa peke yangu. Tukipatana hapo nje kama wasanii tusalimiane, tuchekecheke tu, lakini najua by the end of the day hatupendani.
Uko peke yako.
Yes.
Nafikiri shida ni gani hasa sasa? Mbona watu wapendani?
Binadamu, sijui ubinadamu ama ni mimi nasemaga rafiki yangu asikuwe kama comedian mwenzangu, acha kuwe mtu tofauti. Kama ni polisi, kama ni usanka, kama ni nini. Lakini kama we ni radio presenter, wacha rafiki yako akuwe mtu tofauti, si on the same, kwa sababu si binadamu tunaona tuko na competition mind. Yes.
But that is life. Kuna mwingine ata argue, but that is life. Life iko namna hiyo.
So lazima ujue pia kucontrol. Unajua venye unaishi nao.
Okay.
Yes.
Okay.
By the end of the day they are your friends. Some call themselves your friends. Lazima maisha iendelee. So lazima ujue kuishi nao hivyo hivyo.
Kitu gani unachojivunia baada ya kuingia katika comedy? Kitu gani ambazo unaweza kusema kwamba hiki nakijivunia kwa sababu niliingia kwenye hii sekta?
Maisha yangu imekuwa tofauti. Mimi mwenyewe sikuwa naweza afford, tulikuwa wanaume watatu na tunge afford nyumba ya 800 shillings. Sahii mi mwenyewe ni landlord wa mtu. Na feel najua hata akikosa saa zingine nasema nilikuwa once hapo.
Unamuelewa.
Alafu hii comedy imefanya niende nchi za nje. Yes.
Good.
Yes.
2020 came, corona ikakuja. Ilikuaffectije maisha yako na Owago Kitchen ilizaliwaje?
Corona ilitushtua sana. Juu hapo comedy na nini nini ilistopishwa. Na mimi venye nilikuambia awali, mamangu alikuwa ananifunza kupika, kufanya vitu za nyumba. So I used to cook. Cooking is one of my hobbies. So sikuwa napika na post, lakini venye corona ilikuja sasa nilikuwa na post. I used to cook lakini sikuwa na post. Lakini venye corona ilikuja nikaamua ni post, nipike tu ni post. After from posting nini yangu ya kwanza ilikuwa omena. Watu wakasema, umepika.
Ili trend.
Ili trend. Omena ili,
Na ilikuwa nzuri, na ilikuwa nzuri ile omena.
Naikumbuka. Nakumbuka sana hiyo.
Kuna omena ilisumbua mtandao. Omena zangu Kisumu Boys. Ai, ilisumbua sana. Na from that ndio tulizaa kitu inaitwa Owago's Kitchen. Watu wakasema, omena kama hiyo naweza pataje? Nikapika baadaye nikapika samaki. Wakasema, naweza pata samaki kama hiyo. Ai. Alafu nikaanza kuuza samaki. Ilikuwa mtu alipiga oda ya samaki tatu.
Yes.
Na hivyo ndio that's how I started my fish business.
Na mpaka sasa inaendelea.
Iko. Iko kabisa.
Watu wengi wanadhani kwamba siku hizi haufanyi tena comedy.
No, no, no. Once a comedian, always a comedian. Si lazima nitembee uchi huko nje ndio mjue niko. Ukinifuata kwa mtandao, Instagram @Owago, Facebook Byron Otieno Owago Onyiro. Kama wanifuata, kama wewe ni mfuasi, utajua bado nipo, sijakufa.
Mfuasi.
Yes, and we are pushing.
Tell them where they can follow you now kabla uongee na wananchi kwa simu.
Kwa Instagram @Owago. On Twitter @OwagoOnyiro. Facebook Byron Otieno OwagoOnyiro. Alafu wengi wanadanganywa eti oh, wanaenda, wajua kuna maimposters wanasema Owago anauza fridge, Owago anauza sijui nini, wanaibia watu sana. Mimi kama hujaona kitu yote nimeweka kwa Instagram account yangu verified Owago, siuzi kitu kama hiyo.
Haya.
Yes.
Kwa hivyo wakufollow and then kazi ya radio unasema kwa nini uliacha?
Kazi ya radio. Ay, kazi ya radio, fitina, fitina.
Vipi?
Alafu binadamu tofauti.
Vipi?
Lakini Mwende na Clemo wamefanya nipende radio tena. Mioke, tutaongea huko kama tutapewa nafasi, tuendelee na radio.
Hujakuja hata na samaki. Anyway,
Yaani mnataka kunipatia kazi ya radio na samaki. Naleta tatu.
Thank you so much for coming through, Owago.
Thank you too.
Kwa hivyo unasema umependa radio tena.
Ah, radio hata kesho.
Wakikuita hata kesho.
Ai, si tunaanza tu kazi. Ipigwe. Ipigwe.
Kwa mpigo tena sana.
Ipigwe.
Tuko mbele pamoja.